Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa jinsi cheo kazini kilivyokuwa kinaua wafanyakazi kimaajabu, mimi nikapata kilema cha maisha. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mkasa huu wa leo unasimuliwa na mwanadada anaitwa Esther. Esther nitamtaja hapa kwa jina moja tu la Esther, hilo linatosha. Esther anasema ni tukio kubwa ambalo alilipitia hadi ikafika mahali akawa anasubiri kifo chake kwa mwaka, miezi, wiki, siku, hatimaye saa na madakika. Anasema lakini mwishowe mkono wa Mungu ukaingilia kati kumwokoa. Hivyo sio kwa akili zake, lakini akibaki ni kilema cha kukosa, akitembea lazima mguu mmoja wa kushoto uburuzike. Je, ni nini kilimtokea Esther? Twende pamoja naye kumsikiliza. Naitwa Esther, naishi hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Kwa sasa naishi na mume wangu nikiwa nimebahatika kupata watoto wawili. Na nimekuwa mama wa nyumbani baada ya yote yaliyonikuta. Baada ya kumaliza masomo yangu ya manunuzi katika chuo kimoja cha hapa Dar es Salaam, nilianza kuzurula kutafuta kazi. Wale waliosoma halafu wanatembea na vyeti mikononi ili kutafuta ajira. Hapa wananielewa vizuri na maanisha nini. Basi nilitamani sana kuajiriwa kwenye shirika au kampuni yenye uwezo mkubwa wa kuajiri na mshahara mkubwa. Nilihangaika sana kusaka ajira. Wakati huo nilikuwa sijaolewa na nilikuwa naishi kwa mjomba wangu nikimtegemea kwa kila kitu kwa 100%. Nilikuwa naondoka nyumbani na bahasha yenye vyeti vya kuthibitisha mafunzo yangu. Wale ambao wamewahi kusoma na kufuzu masomo mbalimbali wananielewa kuhusu hivi vyeti. Kuna vyeti vinaandikwaga kwa Kiingereza, this is to certify that. Yaani kwa Kiswahili hii ni kuthibitisha kwamba. Basi mimi nilikuwa nikitoka na vyeti hivyo kwenda kutafuta kazi mjini kwenye makampuni mbalimbali. Ndani ya bahasha mlikuwa na vyeti vya shule ya msingi, sekondari na chuo. Makampuni mengi niliyofika kuomba kazi walisema nakosa sifa moja tu ya uzoefu. Walisema kama ningepata uzoefu wa kufanya kazi mahali kwa miaka hata miwili, ningepata kazi haraka sana. Hata hivyo, pamoja na majibu hayo ya kuonesha upungufu wangu, sikuacha kupambana kuendelea kutafuta kazi. Nilikuwa nawaza sasa huo uzoefu na upataje bila kufanya kazi mahali. Basi siku moja mjomba alinipa namba ya simu ya mtu, akasema, anko, mpigie huyu mtu, mwambie wewe ni mjomba wako, atakupa maelekezo utakayotakiwa kuyafuata. Siku hiyo hiyo nilimpigia simu yule mtu, nikajitambulisha kwake, akasema, oh, sawa. Kesho saa 2 juu ya alama njoo ofisini mahali fulani. Yule mtu alinielekeza kwenye kampuni moja ya binafsi. Ni kampuni kubwa yenye sifa ya kuwa na kitengo cha manunuzi. Lakini nakumbuka ndani ya simu, yule mtu aliniuliza maswali kadhaa kuhusu elimu ya manunuzi niliyosomea. Nikamjibu sawasawa na uelewa wangu wa chuo. Usiku wa siku hiyo wa kuamkia siku ya kwenda nilikuelekezwa, sikupata usingizi hata kidogo. Mawazo yangu yote yalikuwa kwenye ahadi ya saa 2 asubuhi. Nilimwambia Mungu, naomba unitangulie kesho, naomba nikafanikiwe kazi. Sasa wakati nilipopata usingizi niliota ndoto fulani.
Niliota ndoto kuwa naingia kwenye ofisi fulani ina wafanyakazi wasiopungua 30 katika vitengo mbalimbali. Wengine wahasibu, wengine madereva, wengine wafanya usafi na wengine wakiwa viwandani kwenye uzalishaji. Wakati mimi naingia, wale wafanyakazi walisimama katika mistari miwili, huku na huku kunipokea. Kwa hiyo mimi nilipita katikati huku wakinipigia makofi ya kunikaribisha kwa furaha. Niliendelea kuota ndoto kwamba nilipofika ndani kabisa, mwanaume mmoja wa makamo alinionyesha ofisi ya kuingia. Ndani ya ofisi ile nilikuta kiti kimoja tu ambacho nilitakiwa kukaa. Lakini kile kiti kilikuwa juu ya kaburi huku kikiwaka moto. Moto mkubwa kama wa gesi, moto ulitisha kwa jinsi ulivyokuwa unawaka. Yule mwanaume akaniambia, kiti chako kile, nenda kakae. Nilikataa kwenda kukaa kwenye kiti kile ambacho kilikuwa juu ya kaburi halafu kinawaka moto. Nilisema nitakaa vipi kwenye kiti ambacho kinawaka moto, halafu mbaya zaidi kiko juu ya kaburi. Maneno hayo nilimwambia yule mwanaume aliyenionyesha kiti. Alinishika kwa nguvu na kunisukuma kwenye kile kiti ili nikae, hata kama sio kwa mapenzi yangu. Lakini wakati nakaa nikashtuka kutoka usingizini. Nilikuwa nikitetemeka, niliamka nikakaa kabisa kitandani. Nilihisi koo kukauka kwa kiu ya maji. Nilikwenda kunywa maji, lakini nilipomaliza sikurudi kitandani kulala. Nilikwenda kukaa sebleni huku nikitafakari maana ya ile ndoto. Maswali kadhaa yalitawala kichwani mwangu. Moja, nini maana ya kushangiliwa mahali wakati naingia? Pili, nini maana ya kulazimishwa kukaa kwenye kiti kinachowaka moto kikiwa juu ya kaburi? Mwishowe nilipitiwa na usingizi pale pale sebleni nilipokaa. Ni anko aliniamsha kwenye saa 10 alfajiri alipotoka kwenda maliwato akiamini kuwa niliwahi kuamka siku hiyo kwa sababu ya ahadi ya kule ofisini. Sikumsimulia mjomba kuhusu ndoto niliyoota. Niliamini anaweza kunipa tafsiri potofu, hasa hasa kuhusu safari yangu ya siku iliyofuata. Saa 12 asubuhi tayari nilikuwa kwenye daladala nikienda mjini kwenye ule wito niliopewa. Saa 1:15 nilishafika. Nilikuta watu wa rika mbalimbali, wake kwa waume, wamekaa nje. Nilichobaini siku ile ilikuwa siku ya usahili wa kazi kwenye nafasi ya ununuzi wa mahitaji mbalimbali ya kampuni. Nilianza kukata tamaa ya kufanikiwa. Jinsia yangu niliishusha nikiamini kuwa isingekuwa rahisi mimi nipate nafasi ile wakaachwa wanaume ambao wengine hata kwa macho ya kawaida tu walionesha wamebobea katika uzoefu kazini. Basi ilipofika saa 2 juu ya alama, alitoka mdada mmoja ndani ya ofisi akaniita jina Esther. Nilisimama akasema nifuate. Aliniingiza kwenye ofisi moja ambapo nilimkuta mwanaume mmoja. Aliponisalimia nilibaini ndiye niliyeongea naye kwenye simu kwa maelezo ya mjomba siku iliyopita. Sauti yake ndiyo ilinitambulisha hivyo. Baada ya salamu ya asubuhi ile, aliniomba vyeti vyangu. Nikamkabidhi bahasha nzima. Aliingiza mkono ndani ya bahasha na kutoa cheti kimoja baada ya kingine. Baada ya kuvipitia vyote, aliniuliza swali ambalo halikuhusiana na iliyoandaliwa kwenye vyeti. Wewe Esther ni mtoto wangapi kwenu? Nilimjibu mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Akaniuliza swali lingine, umeolewa? Nilimwambia hapana. Una mtoto? Nilimjibu hapana, sina mtoto. Akaniuliza umewahi kuharibu mimba? Nilimwambia sijawahi. Akaniambia Jumatatu njoo uanze kazi, hao wote uliokaa nao nje wamefuata kazi hii hii. Lakini mimi nakupa kazi wewe kwa sababu mjomba wako ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani yule bwana ni rafiki yangu mkubwa.
Nilimshukuru sana nikatoka, lakini huku nikiwa nimebeba mambo kadhaa kuhusu maswali ya yule mwanaume na neno lake la mwisho kwamba ananipatia kazi kwa sababu mjomba wangu ni mtu wake wa karibu sana, ni rafiki yake. Niliondoka kabisa eneo lile huku nikimshangaa mjomba kwamba ni kwa nini hakunifanyia mipango ya kazi mapema wakati kumbe anajuana na mtu yule. Swali lingine lilikuwa hili: kwa nini ameniuliza habari binafsi nje ya taaluma yangu? Mimi kuolewa au kutolewa yeye kuna muhusu nini? Halafu kutaka kujua kama niliwahi kuharibu mimba yeye kutamsaidia nini? Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Jumatatu yake ndiyo nilitakiwa kuanza kazi. Usiku mjomba aliporudi nilimpa mrejesho wa kule kwa rafiki yake, akasema, pale kazi umepata anko. Wewe jipange tu, usiniangushe utakapokuwa kazini. Nilimwambia sitakuangusha mjomba. Nilitamani kumsimulia maswali ya rafiki yake, lakini nikasema acha nimsitiri kwa sasa. Lakini kama ataendelea na maswali kama yale tena, sitakuwa na budi kumsimulia mjomba. Hatimaye Jumatatu ilifika. Siku hiyo nilivaa zile nguo ambazo watu husema wamevunja kabati. Mimi siku hiyo nilivunja kabati langu, nilitoa nguo ya kwanza kwa uzuri. Nilifika ofisini nikiwa napendeza, navutia na nanukia kuliko mdada mwingine yoyote. Nilikaribishwa na yule dada aliyetoka kuniita siku ya Ijumaa. Alinipeleka moja kwa moja kwenye ofisi yangu. Juu ya mlango paliandikwa Purchasing Officer. Nilikaa kwenye kiti changu nikiwa siamini muujiza ule. Mara yule rafiki yake mjomba aliingia akiwa ameongozana na watu wawili, wote wanaume. Mmoja ni mtu mzima. Rafiki yake mjomba alisimama, wale watu waliongozana nao walikaa kwenye viti ambavyo viko na meza zake. Nilichoelewa haraka ni kwamba wale wawili walikuwa wanahusika na ofisi ile. Lakini ubora na uzuri wa kiti na meza yangu sikuwa na shaka yoyote kwamba mimi ndio bosi katika ofisi ile kwenye kitengo cha manunuzi. Esther, hawa wote wako chini yako kuanzia sasa. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Nyie mtambue kuwa mmepata bosi mwingine. Sasa sio kwa sababu mnamuona ni mdogo halafu mwanamke mumletee dharau. Maneno hayo aliyatamka yule rafiki yake mjomba akiwaambia wale watu waliongozana nao kuingia ofisini. Baada ya rafiki wa mjomba kuondoka, sisi tulifanya kikao kidogo kwa ajili ya kutambuana zaidi. Kila mmoja na uwezo wake na kuhimizana kufanya kazi kwa bidii zote, ili kitengo cha manunuzi kisipate malalamiko wala kashfa. Hata hivyo, katika kikao kile nilijifunza kuwa yule mwanaume mtu mzima alikuwa mzoefu wa kazi kwa miaka 10 kuliko mimi. Pale alikuwa na miaka 9. Basi tulianza kazi, mimi nikiwa ndio mkuu wa kitengo cha manunuzi na msaidizi wangu mmoja ambaye ni yule mwanaume mtu mzima. Yule mwingine alikuwa mafunzo kwa vitendo, kwa hiyo alikuwa bado yupo chuoni. Niseme jambo moja kidogo, sijisifu, lakini ndivyo nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtu ninayependa sana kujiuliza kitu kidogo ambacho nakitazama na kukiona kiko sawa, lazima nitajiuliza. Sasa wakati yule rafiki wa mjomba alifanya utambulisho kwenye kitengo cha procurement, alisema neno ambalo lilinifanya nijiulize. Alisema, Esther, hawa wote wako chini yako kuanzia sasa. Huyu anaitwa nani na huyu anaitwa nani? Nyie mtambue kuwa mmempata bosi mwingine. Hili neno mmempata bosi mwingine ndilo lilinifanya nijiulize. Wale kupata bosi mwingine ambaye ni mimi haikuwa shida. Bali shida yangu ilikuwa kumbe palikuwa na bosi mwingine kabla yangu. Maswali yangu yalikuwa huyo bosi mwingine alikwenda wapi? Je, aliacha kazi? Kama aliacha kazi kwa sababu gani? Au aliachishwa? Pia kama aliachishwa ni kwa sababu gani? Hili nilitamani sana kulijua.
Lakini sikutaka kulijua kupitia kwenye kitengo changu. Najua wasingekuwa wa kweli. Wangepunguza ukweli au wangeongeza chumvi katika ukweli. Ilipofika saa 7 mchana, niliambiwa kuna nusu saa ya kupata chakula cha mchana. Kwa hiyo nilitoka ofisini, maana niliambiwa nikitoka tu nje kulia kuna mgahawa wa Mtanzania mmoja aliyeamua kuwekeza pale. Nikiwa kwenye korido sijafika nje, nilikutana na yule mdada ambaye siku ya kwanza alitoka nje kuniita, na siku hiyo pia ndiye aliyenipokea na kunionyesha ofisi yangu. Alisema, Esther, nilikuwa nakufuata kwa ajili ya lunch time wakati wa mlo wa mchana, kumbe umeshaambiwa. Nilimwambia watumishi wenzangu wameniambia na kunieleza ulipo mgahawa. Akasema hata mimi nakwenda kula, twende wote. Nikasema sawa. Pale mgahawani kwenye meza yetu tulikaa wawili tu, mimi na yule mdada ambaye siku hiyo nilijua kumbe yeye ni mhasibu wa kampuni, kwa sababu baadhi ya wafanyakazi walimfuata hata pale mgahawani na kuulizia mambo fulani kuhusu fedha, na kuna simu alipokea pia zilionyesha hivyo. Wakati tunakula aliniuliza maswali ambayo yalizidisha maswali na wasiwasi kwangu, kwa sababu maswali yake yalifanana sana na maswali aliyoniuliza rafiki yake mjomba. Hivi Esther, una mume? Nilimwambia sina. Akauliza, lakini una mtoto? Nikamwambia sina mtoto. Huna mtoto? Lakini uliwahi kutoa mimba? Nikamwambia sijawahi. Kwani vipi? Kwa nini umeniuliza maswali hayo binafsi na sio ya kikazi? Yule mhasibu akaniuliza maswali ya kikazi kama yapi? Nikamwambia yapo yanajulikana, kama nimesoma chuo gani, nilifanya kazi wapi na wapi, lakini wewe umeniuliza habari binafsi sana. Kama umenielewa vibaya Esther, naomba nisamee bure. Aliniambia, nikasema wala sijakuelewa vibaya. Akaniambia nimetaka tu kujua background yako, maana nimetokea kukupenda sana, nadhani damu yangu imekukubali. Nilimwambia nashukuru sana, hata mimi naona damu yangu imekukubali wewe. Nilimwambia maneno hayo, lakini ukweli wa moyoni mwangu nikijua maswali yake yalikuwa na msingi wa uchunguzi, kwa sababu ndiyo maana maswali yake yalifanana na maswali ya rafiki yake mjomba. Basi tuliendelea kula chakula huku tukiongea na mambo mengine. Baadaye tulirudi ofisini. Sikuwakuta wafanyakazi wenzangu wale wawili, kwa hiyo nilikuwa peke yangu. Akaingia mzee mmoja kwa shida ya kikazi. Ilikuwa shida ndogo tu, nikamtatulia. Lakini wakati anataka kuondoka akaniambia, naweza kukung'ata sikio kidogo? Kung'ata sikio kwa jinsi ninavyofahamu mimi kwa Kiswahili kingine ni kitendo cha kumwambia mtu jambo ambalo aliyelisema hataki mtu mwingine asikie. Nilimwambia sawa, ning'ate hilo sikio. Akasema hivi utakiweza hicho kiti? Nilimuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema uliza uambiwe, halafu akaondoka bila kufafanua. Huko ndiko kulikuwa kuning'ata kwa kisikio. Nilibaki nimejishika kinywa, nilishangaa kwa kauli yake. Nilipochanganya na maneno ya yule muhasibu na rafiki wa mjomba, niliona napewa ujumbe muhimu kwa ajili ya mustakabali wangu wa pale kazini. Mara aliingia mfanyakazi mwingine, yeye alitumwa kumuita yule mwanaume msaidizi wangu. Alikuwa hajarudi, nilimjibu hajarudi. Wakati anataka kuondoka akaniambia, naona wamekupatia kiti cha moto. Kisha akafungua mlango na kutoka. Nilishika simu ili nimpigie mjomba kuongea naye kuhusu yote niliyoyasikia. Lakini kabla hajapokea, wale wafanyakazi wenzangu wawili walirudi, nikakata simu. Nilimtumia mjomba ujumbe nikimwambia simu ilijipiga bahati mbaya, kwa hiyo hakunipigia. Lakini ukweli ni kwamba Nilitaka kumjuza habari mbaya nilizoambiwa. Nilijikuta na kosa amani ya moyo wa kazi. Maneno ambayo yalikuwa yakisemwa na baadhi ya wafanyakazi yalinijulisha tabu na mahangaiko ya mbele ya safari. Nilipania kujua kitu kuhusu yote yale. Nilisema kwa usomi wangu siwezi kuwa mbumbumbu katika hili. Lakini kusema ukweli niseme tena, nilikosa amani. Jioni ya siku hiyo, dakika 10 kabla ya muda wa kutoka, muhasibu alinifuata na kuniambia kuwa wakati wa kuondoka atanipa lifti. Bahati maeneo ambayo mimi nilikuwa naishi mbele yake aliishi yeye. Kwa hiyo ilikuwa napita ninapoishi mimi kwenda kwake. Nakumbuka baada ya kupanda gari lake tu alisema, bosi mkuu leo amewahi kuondoka, ndiyo maana nimekupa lifti. Katika mambo ambayo hapendi ni wafanyakazi wenyeji kuwa karibu na mkuu mpya wa kitengo cha manunuzi. Hapa alimaanisha kitengo changu. Nilimuuliza kwa nini, akasema, unajua Esther, wewe bado binti mbichi kabisa. Ujue nataka kukuambia kitu cha siri sana, naomba nikuapishe kwamba nitakachokuambia itakuwa mimi na wewe tu. Ukinitaja kwamba mimi ndiyo nimekuambia, utakuwa umenitendea vibaya sana. Iko hivi, yule msaidizi wako akamtaja jina, ni mzoefu wa kazi za manunuzi lakini hajasomea na kampuni imekuwa ikihitaji mtu mwenye taaluma, yani aliyesomea. Kwa sababu hiyo amekuwa akipambana sana yeye ili akipate cheo hicho hata kwa njia ya kumwaga damu. Sasa matokeo yake watu wanadai kwamba amekuwa akitumia nguvu za giza kukipambania cheo hicho. Kwa hiyo wewe kuwa makini sana. Nilihisi kijasho chembamba kikinitoka. Mwili ulinichemka, lakini nilijikaza. Nikasema nitumie nafasi hii kujua ukweli zaidi kuhusu mkuu wa kitengo changu aliyepita, ambaye niliambiwa kuwa alifia kwenye kiti ofisini. Nilimuuliza hivi, kabla ya mimi kwenye idara ya manunuzi kulikuwa na bosi mwingine? Akasema ndiyo, alikuwepo mtu mmoja kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini. Nikamuuliza kwa nini aliacha. Akasema hakuacha Esther, yule bosi alifia pale kwenye kiti ulichoanza kukalia wewe leo. Nilishtuka kidogo nipige kelele licha ya kwamba tulikuwa ndani ya gari. Nilikuwa na kunywa kinywaji chenye energy nikakiangusha kwa uoga kutokana na kitu ambacho nilichokisikia. Nikamwambia don't tell me, yani usiniambie. Akasema ndiyo. Nilimuuliza ilikuwaje? Akasema ilikuwa muda wa kuondoka, jioni umefika, yeye alionekana milala kidogo, kama alijipumzisha. Alipoamshwa hakuamka hadi leo hii. Nakumbuka pale pale nilijisikia haja ndogo. Sikutamani tena kusikia taarifa ile, lakini ilikuwa lazima niisikie. Tumbo lilijaa, macho yakawa hayaoni ghafla. Nilijiambia mwenyewe kama kuna mtu alifia kwenye kiti ambacho nakalia, mimi nashindiwa nini kufa? Yeye aliyekufa na mimi tuna tofauti gani mbele za Mungu? Kusema ukweli niliogopa sana. Tena nikwambie kitu Esther, alisema yule muhasibu. Nikamwambia niambie. Niambie tu, hakuna shida. Akasema mabosi wa kitengo chako wamekuwa wakipoteza maisha kiajabu sana. Huyu aliyekufa amekaa kwenye kiti ofisini ni wa saba. Wengine sita wote pia walikufa na hakuna aliyeumwa. Wa kwanza alikunywa sumu mwenyewe kwa nia ya kujiua, akafa kweli. Tuliumia sana. Wa pili alijichoma kisu mwenyewe akafa. Wa tatu alikufa maji wakati akiogelea, na taarifa zinasema alikuwa hajui kuogelea. Sasa sijui kwa nini alikwenda kuogelea siku hiyo. Bosi wa nne alijirusha kwenye nyumba yake mwenyewe. Alipanda juu ya bati akajirusha chini kisha akapoteza maisha. Wa tano alikunywa pombe wakati ametoka kunywa dawa za antibiotic.
Wa sita yeye alishika waya wa umeme ukiwa unapitisha umeme, akanaswa akafa. Tofauti yao ni mwaka moja moja tu. Wakati nashuka kwenye gari la yule muhasibu, maana nilifika, aliniambia be careful, yani kuwa mwangalifu. Mambo niliyokuambia siyo ya kutangaza kwa watu. Nilimwambia siwezi, niko makini sana. Nilipofika nyumbani nilikuta mjomba bado hajarudi kutoka kazini. Kwa hiyo nilimsubiri kwa hamu kubwa ili nimsimulie mambo yote niliyoyasikia. Kwa upande wangu nilisema mimi kazi basi. Nilipanga kuweka rekodi ya kufanya kazi siku moja na kuacha siku hiyo hiyo. Mawazo mengi yalinijia kuhusu mjomba. Kikubwa nilijiuliza, inawezekana mjomba hajui yote haya au anayajua, ndiyo maana nimekuwa nikihangaika kutafuta kazi na yeye alijua kwa rafiki yake kuna nafasi, lakini alikuwa hataki kuniunganisha. Hayo yote niliyawaza mimi Esther. Nakumbuka mjomba aliporudi alionyesha sura ya kuwa na shauku ya kutaka kujua mambo yalikwendaje kazini. Baada ya salamu nilimweleza mambo ya kazini hatua kwa hatua. Mjomba hakuwa akionyesha sura ya mshangao. Alikuwa kama anajua kila nilichokuwa namuelezea. Anko, achana na imani potofu hizo. Wewe fanya kazi. Watu wanakufa kila siku hapa duniani. Nani anahusika na vifo vyao? Mama yako alifariki dunia akiwa na cheo cha mwalimu mkuu. Je, msaidizi wake ndio alihusika? Nilisema hapana. Akasema sasa achana na dhana potofu anko, wewe piga kazi. Kwa mbali sana maneno ya mjomba yalinitia moyo. Nikasema binadamu tumeumbwa siku moja, tutakufa siku moja. Halafu mambo niliyoambiwa ni ya imani ya ushirikina na mimi sina imani hiyo ya ushirikina. Nilijisemea moyoni mambo hayo. Niseme jambo moja kwamba unaweza kusema mimi sipo kule au mimi sio wa kule, lakini kumbe binadamu wenzako ndio wanataka kukuweka kule ambako wewe hutaki kuwepo. Na yasema haya yote kwa sababu siku iliyofuata nilipofika kazini, kitu cha kwanza kukumbana nacho ni kufuka kwa moshi mweusi sana. Yaani mweusi kama mkaa ambao niliukuta kwenye kiti changu. Kwanza sikukaa. Nilikimbia hadi ofisini kwa yule rafiki yangu mhasibu ambaye tulifika wote kazini asubuhi. Nilimwelezea habari za kukuta moshi unafuka kwenye kiti changu. Akaniambia, wewe Esther wewe, hebu twende nikaone. Tuliingia wote ofisini kwangu. Tulimkuta yule msaidizi wangu amekaa kwenye kiti chake, huku akifutafuta meza na kupangapanga vitu sawa. Sikujua ni wakati gani aliingia. Mhasibu alinishika na kunivutia nje. Nadhani ni kwa sababu nilitaka kusema kwa msaidizi wangu kwamba nilikuta kiti changu kinafuka moshi. Esther, ulitaka kumwambia nani ulichokikuta kwenye kiti chako? Nilimwambia ndiyo. Nilitaka kumwambia ili ajue nimeona. Akasema hapana Esther, utakuwa umetangaza uadui na yeye. Nilichofanya, nilitafuta kiti kingine nikakalia. Kile kilichofuka moshi nikakisogeza pembeni. Wakati nafanya zoezi hilo, yule msaidizi wangu alikuwa akiangalia tu. Lakini ninavyojua mimi katika hali ya kawaida, alitakiwa kuniuliza, vipi boss, mbona unabadili viti? Bali yeye hakufanya hivyo. Nilimwelewa kwamba alijua kwa nini nilitafuta kiti kingine. Basi kazi iliendelea. Nilichopaswa kumuuliza yule msaidizi wangu nilimuuliza na yeye vivyo hivyo. Mchana wa saa 6 nilimtuma mahali akaondoka. Kwa hiyo ofisini nilibaki peke yangu. Yule kijana aliyekuwa mafunzoni siku hiyo hakuja kwa changamoto za kifamilia. Mara niliona mlango unafunguliwa, yani kitasa kinazungushwa. Mlango ukawa unafunguka polepole.
Nilitazama nikitarajia kumwona mtu akiingia, lakini sivyo. Mlango ulifunguka hadi mwisho, lakini sikumwona kiumbe yoyote. Nilisimama kwenda hadi mlangoni, nikachungulia kulia na kushoto, pia sikumwona mtu. Nikarudi ndani huku nikijisemea mwenyewe kazi gani ya mauzauza. Lakini nilijipa moyo kwamba naweza na nitakwenda nayo kikatili. Nakumbuka ilikuwa kwenye saa 5 asubuhi nilipokea simu kutoka kwa yule kijana aliyekuwa mafunzoni kwa vitendo. Ndiyo, alikuwa yeye, kwa sababu siku ya kwanza tulipeana namba wote katika ofisi yangu. Alisema habari boss, nilimjibu salama. Leti habari. Akasema salama boss. Ila nilitaka kukujulisha kuwa Jumatatu ijayo nitarudi chuoni. Kwa hiyo itabidi nipumzike kuja ili nijiandae kwa mambo mbalimbali. Nilimwambia sawa. Kwa hiyo unatengua ruhusa yako ulioniambia asubuhi kwamba hutakuja, unakwenda hospitali? Akasema ndiyo boss, ingawa ni kweli nilikwenda hospitali. Nilimwambia sawa, kila laheri. Akasema sawa bosi, lakini bosi, kuna kitu nataka kukwambia kwa faida yako. Nilimuuliza ni kitu gani hicho? Akaniambia unajua huyo msaidizi wako hapo sio mzuri hata kidogo. Amekuwa akiitaka hiyo nafasi ya ukuu wa kitengo kwa muda mrefu sana. Mbaya zaidi anatumia nguvu za giza. Hapo alipo anaishi na irizi kubwa mfukoni inapumua kama chura. Alipokufa bosi aliyepita miezi 3 nyuma, yeye akawa anatamba eti anakwenda kuwa boss. Sasa umekuja wewe, sijui atafanyaje. Lakini watu wanamuogopa sana. Wanadai mabosi wote waliopita aliwatoa roho yeye. Maneno hayo aliniambia yule kijana alikuwa akichukua mafunzo kwa vitendo. Mimi sikutaka kumsimulia kilichonitokea muda mfupi nyuma, ila nilimwambia nashukuru sana kwa taarifa. Nilianza kuwaza kuhusu hirizi iliyotajwa kuwepo mfukoni kwa yule msaidizi wangu. Kwa lugha rahisi, ujio wangu pale ulimtesa. Na kwa vyovyote vile alikuwa akiniandalia roho ya umauti. Nilimchukia sana. Nilitamani kumtumia ujumbe mjomba, lakini yale maneno yake ya usiku kwamba niachane na imani potofu, nilijikuta nikigairi. Basi niliendelea kuchapa kazi licha ya kichwa changu kuhangaishwa na mawazo ya yule muuaji wa mabosi kwenye kitengo changu ambacho sasa mimi nilikuwa bosi. Mchana muda wa chakula, muhasibu alinitumia message akasema, Esther, ukienda kula nipitie. Nilimwambia ndiyo natoka, kwa hiyo tutakutana kwenye korido. Nakumbuka nje mgahawani, muhasibu alirejea kulizungumzia lile tukio ambalo nilikuta moshi mweusi ukifuka kwenye kiti changu. Nilimwambia wala usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi nasali sana. Nikiamka asubuhi nasali kumshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Halafu namkabidhi siku nzima anilinde. Nikitaka kulala usiku namkabidhi usiku wote pia anilinde. Kwa hiyo hakuna binadamu anayeweza kuniweza. Hayo maneno nilimwambia yule muhasibu, ndipo nikamjulisha hata lile tukio la mlango wa ofisi yangu kufunguliwa wote. Lakini hakuna mtu aliyeingia wala kuwepo eneo la jirani. Muhasibu akasema sasa hivi ni vitisho. Lengo ni kukutisha wewe ili uache kazi, akiona hutishiki anatafuta mbinu mbadala. Baada ya kumaliza kula tulirudi maofisini, huku mimi nikiwa natarajia kuona tukio lingine baada ya lile la kukuta moshi ukifuka kwenye kiti changu. Niliingia ofisini salama, nikakuta mafaili kwenye meza yangu yamejaa. Mafaili ambayo yalisheheni risiti za kikazi na nyaraka nyingine. Lakini wakati na kwenda kula sikuacha wingi ule wa mafaili. Na hakuna aliyeingia zaidi yangu hata kama sikuwa nimefunga mlango.
Nikiwa nashangaa chini niliona vumbi jingi sana. Lakini ndani ya vumbi lile kulionekana alama za miguu yenye vidole 7. Yaani unaona kabisa kwamba aliyekanyaga hapa ana vidole 7. Hili nalo lilinitisha na kunishangaza sana. Nani alikanyaga hapa chini? Ni binadamu gani ana miguu ya hivi? Nilijiuliza maswali hayo. Basi nasema wazi kuwa maisha ya pale kazini kwangu yalienda hivyo. Vituko na maajabu ya aina mbalimbali kila siku. Ni siku za Jumapili na sikukuu tu ndizo ambazo sikuwa nakutana na maajabu mbalimbali. Ilifika wakati mimi kuona njiwa ndani ya ofisi yangu sio story, au kusikia paka wakilia nje ya dirisha sio issue kabisa. Mbaya zaidi, hata wafanyakazi wenzangu wenye cheo na wasiokuwa na cheo walikuwa wakiniambia nichukue hatua kwa yale ambayo wao walikuwa wakiyaona waziwazi kwangu, na walikuwa wakijua nani alikuwa akinifanyia ushirikina ule. Hata hivyo, sikuacha kumuomba Mungu kila siku kwamba aniwezeshe kushinda nguvu ya giza ambayo itakuwa imeelekezwa kwangu na binadamu yoyote. Lakini wazo moja lilikuwa likidumu kichwani. Ina maana baada ya mwaka ni zamu yangu kufa. Halafu sijui nitakufaje. Lakini si naweza kufa hata leo hii. Nakiri kwamba mawazo hayo yalikuwa kinichukulia muda mwingi kuyatafakari. Siku moja nakumbuka kama miezi 10 kupita tangu nianze kazi kwenye ile kampuni. Niliporudi nyumbani kutoka kazini, mke wa mjomba aliniuliza nini kilinipata hadi natembea kwa kuburuza mguu mmoja. Wewe Esther, nini kimekupata leo huko kazini kwako? Mbona unatembea huku unaburuza mguu mmoja? Umeumia? Hapana, nilimkatalia mke wa mjomba nikamwambia, mimi siburuzi mguu mmoja, natembea sawasawa. Mke wa mjomba akaniweka kikao, aliniambia, Esther, hebu kaa hapo kwenye kochi, halafu tulia kabisa. Nilikaa kwa utulivu mkubwa kwa sababu miongoni mwa watu na waheshimu sana ni pamoja na yeye na mumewe ambaye ni mjomba wangu. Nilipokaa akaanza kuongea na mimi, akasema, mjomba wako amewahi kunigusia kuhusu matatizo fulani ambayo yamekuwa yakikukuta kazini kwako, kwani bado yanaendelea? Nilimjibu mke wa mjomba, ni kweli na bado mauzauza mara kwa mara na kumbana nayo, lakini usimwambie anko kwa sababu nilipomwambia mara ya kwanza aliniambia ni dhana potofu, niachane nazo nifanye kazi. Mke wa mjomba alisema ni kweli kabisa alivyosema mjomba wako. Hata mimi ningesema hivyo hivyo kama alivyosema yeye. Mke wa mjomba hakuishia hapo, aliendelea kusema, sasa nataka kukwambia, ukitembea mguu mmoja unaoburuza chini kama vile umeumia. Mke wa mjomba alinitaka nisimame na kutembea tena, nilifanya hivyo. Bado maneno yalikuwa yale yale kwamba wakati natembea nilikuwa naburuza mguu mmoja. Safari hii aliniambia mguu ninaoburuza ni wa kushoto. Lakini nilipojiangalia mwenyewe kwa kweli hakuna mguu niliokuwa na uburuza. Lakini mke wa mjomba aling'ang'ania mtazamo wake. Nilimpa simu yangu nikamwambia nipige picha wakati natembea kisha nijiangalie kama kweli nilikuwa naburuza mguu mmoja wakati natembea. Mshtuko nilioupata ulimaliza siku yangu vibaya. Kupitia video ya picha alionipiga mke wa mjomba, ni kweli nilikuwa naburuza mguu wa kushoto. Nilikuwa naiburuza kabisa. Kwa mtu asinifahamu ilikuwa vigumu sana kumwaminisha kuwa mimi sio mlemavu wa miguu. Basi tuliangalia wote ile video, mimi na mke wa mjomba, yani shangazi yangu. Nilishangaa sana kujiona na buruza mguu wa kushoto wakati wa kutembea. Niliangua kilio mbele ya mke wa mjomba, kilio kikubwa mpaka nilijitupa chini na kugalagala. Nakumbuka mke wa mjomba alitumia maneno yote kunifariji.
Lakini sikukubali kufarijiwa. Aliniambia hataki kumpigia simu mjomba kumjulisha haraka ili aje kwa wakati wake na kuniona ninavyotembea. Kama atasema haoni tofauti, basi mimi ndio nimekuona kwa macho mabaya, alisema mke wa mjomba. Kauli yake haikumaliza dakika 5, mjomba alirejea. Shangazi aliniambia nitoke kwenda kumfungulia geti kubwa la kuingiza gari. Baada ya mjomba kuegesha gari, aliposhuka tuliongozana wote kwenda ndani hadi sebleni. Hakuniambia lolote licha ya kwamba nilikuwa natembea mbele yake ili aweze kuniona wakati natembea. Wakati tunaingia sebleni, mke wa mjomba alimwangalia sana mjomba kama atasema chochote. Lakini mjomba hakusema chochote kuhusu mimi. Nilianza kuamini mke wa mjomba aliniangalia vibaya. Lakini nilijiuliza, mbona hata picha ya video ilionyesha naburuza mguu wakati wa kutembea? Ina maana video nayo siku hizi inakosea. We Esther, mjomba aliniita akiwa anakaa kwenye sofa huku akisalimiana na mkewe. Wakati huo mimi nilikuwa nakwenda jikoni. Niligeuka kurudi na kwenda kukaa kwenye sofa dogo ili nimsikilize mjomba. Mguu umepatwa na nini mjomba? Mbona unatembea unauburuza? Swali hilo la mjomba liliniangua kilio upya. Nilijitupa chini, hali iliyomfanya mjomba asimame na kumuuliza mkewe kuna nini kwani? Mke wa mjomba alimsimulia mumewe kilichotokea. Alimweleza hata alivyonichukua picha ya video ambayo pia ilionyesha mimi natembea nikiburuza mguu. Ni kweli hivyo ndivyo ilivyo? Mjomba alimuuliza mkewe akiwa bado amesimama. Mjomba aliniangalia kwa muda huku akionyesha wazi kuwa yapo mambo alikuwa yakiyachambua kichwani mwake. Hakusema kitu tena, akaenda chumbani. Mimi nilikwenda jikoni, mke wa mjomba naye alinifuata jikoni akasema, Esther, sasa najua umeamini maneno yangu. Nilichokisema mimi pia amekisema mjomba wako. Naona ameshtuka sana kusikia hali ilivyotokea. Sasa ngoja niende chumbani nikaongee naye, maana uondokaji wake haukuwa wa kawaida. Mke wa mjomba aliniambia maneno hayo. Nilikuwa naendelea kupika huku akili yangu ikiendelea kuchambua hili na lile. Kuna wakati niliuangalia mguu wangu wa kushoto ili kuona kama ungeonesha mabadiliko yoyote. Kusema ukweli, macho yangu hayakuweza kuona tofauti. Hali ile iliniongezea mawazo mara 10 ya yale ya kwanza. Mara mke wa mjomba alikuja mbio akisema, Esther, mjomba wako kaanguka. Twende tumbebe tumkimbize hospitali. Ikawa heka heka nyingine, mjomba alikuwa hoi hajitambui. Alikuwa akihema haraka haraka, mke wake alikuwa akichuruzika machozi. Tulimbeba hadi kwenye gari. Mkewe akaendesha hadi kwenye hospitali moja ambapo vipimo vilionyesha kuwa alipata mshtuko, hivyo usukumaji wa damu kwenye moyo ulikuwa juu. Lugha rahisi, presha ya anko ilipanda kwa jinsi alivyopokea taarifa za tatizo langu la mguu. Wakati akipatiwa matibabu, mimi na mke wake tulitoka nje hadi kwenye benchi. Lakini lilijaa watu. Mama mmoja alinizidi umri. Alinipisha nikae huku akisema, wewe binti, kaa hapa kwa sababu unaona mwenzetu una changamoto ya mguu. Maneno hayo yalizidi kunithibitishia kwamba kweli nilikuwa nikitembea naonekana mguu wa kushoto unaburuzika. Nilikuwa naonekana mlemavu. Ni kweli kabisa, nakubali ulemavu unaweza kumpata binadamu yoyote, lakini sio kwa kutendwa na binadamu mwenzako. Tena yule ambaye lengo lake ukose sifa ya utendaji wa kazi ili yeye achukue nafasi yako ya kikazi, inauma sana. Baada ya mjomba kupata tiba, tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Muda wote tangu tunatoka hospitali kurudi nyumbani, mjomba alikuwa haongei kitu.
Hata pale mkewe alipojaribu kumsemesha kidogo hakujibu kitu. Tulipofika nyumbani, mjomba alipitiliza chumbani kulala. Na mimi niliingia chumbani kwangu kwa lengo hilo hilo la kulala. Lakini kabla sijapanda kitandani, nilifanya jaribio moja. Nilitembea nikiwa na kikabili kioo cha kwenye dressing table huku nikijiangalia kupitia kioo. Jamani, kama nilivyojiangalia kwenye video ya simu, mguu wangu wa kushoto ulilemaa. Ulikuwa hauwezi kukanyaga sawasawa. Kwa hiyo ulikuwa unaburuzika na mimi napindia upande mmoja wenye mguu unaoburuzika. Nilikaa kitandani nikalia sana. Lakini sikutoa sauti kwa kuogopa kufika kwa mjomba, wakati hali yake ilikongoroka ghafla kwa sababu yangu. Sikujua kesho yake niende kazini au ndio niwe nimeacha. Nikasema yote nitayajua kesho hiyo hiyo baada ya kuamka. Asubuhi kulipokucha niliamua kwenda kazini. Nilipotoka chumbani nikakutana na mke wa mjomba. Nilimuuliza kuhusu mume wake alivyoamka kwa siku hiyo, akasema ameshaamka zamani na ameshakwenda kazini. Hapo alimaanisha mjomba aliamka sawa sawa kiafya, ndiyo maana alikwenda kazini. Akaniuliza, na wewe umeamka mapema hivi uende wapi? Nilimwambia si kazini. Mke wa mjomba akasema, mjomba wako kasema utulie nyumbani, achana na mambo ya kazi. Nilimwambia shangazi, siwezi kuacha kazi kwa sababu ya mchawi mmoja ananitafuta maisha yangu. Maana nilishawasimulia kilichopo na kilichotokea kazini kwangu. Tulivutana kidogo, lakini mwishowe nilimwona akimpigia simu mumewe, akamweleza msimamo wangu. Nilitaraji mke wa mjomba angenipa simu ili niongee na mumewe, lakini akakata na kuniambia, haya nenda, lakini mtangulize Mungu. Hii ilimaanisha kuwa alipomweleza mjomba kwamba mimi nimeamka ili niende kazini, alimwambia mwache aende. Basi nilimpigia simu muhasibu ili anipe lifti, lakini nikamgusia kilichonipata, akasema ananipitia nyumbani kabisa. Baada ya kufika nje nyumbani alipiga honi, nikatoka. Nilipoona anafungua kioo cha dirisha nikajua ameona ninavyotembea, huku mguu wangu wa kushoto ukiburuzika. Ni Esther wewe au ndugu yake? Aliniuliza, sikumjibu, nikapanda kwenye gari huku nalia. Esther, kwani uliposema umepata matatizo ulimaanisha hicho kilema? Nilimwambia ndiyo, lakini mimi sijioni, ila wanaoniangalia ndiyo wanajua. Muhasibu alizima gari kisha akaomba nimsimulie ilivyokuwa. Nilimweleza A to Z, alihema kwa nguvu. Akaniangalia kisha akamtaja jina yule msaidizi wangu. Akasema sijui kwa nini bosi amfukuze kazi. Moyo wake umekuwa mgumu kumuondoa. Itakuwa ametengenezwa. Muhasibu akaongeza kuniambia, Esther usiende kazini. Mtumie ujumbe bosi, toa udhuru wowote ule. Halafu kuna namba nakupa, andika. Ajira ni ngumu sana siku hizi, lazima upambanie ajira yako. Alinitajia namba akasema save. Baada ya kusevu akasema mpigie huyo, mwambie una shida naye, atakueleza alipo, nenda. Haraka sana nilijiongeza nikijua namba aliyonipa ni ya mtaalamu, yaani ya mganga wa kienyeji. Kwa kweli sikuwa na namna, sikuwa na sababu ya kukataa kwenda kama alivyosema. Ajira siku hizi ni ngumu. Hivyo nilikwenda baada ya maelekezo ya kufika. Nilipofika kwa yule mtaalamu alifanya mambo yake kwa jinsi alivyokuwa najua mwenyewe, kisha akaanza kuniambia, wewe bado mdogo unatafuta. Kubali kwamba huo mguu unaoburuza wakati unatembea hauwezi kuwa sawa tena. Nilishtuka sana kupewa taarifa hizo. Nikamwambia kuja kwangu hapa ni ili unisaidie mguu uwe sawa kama zamani.
Sasa unaposema siwezi kuwa sawa hau? Akaendelea kuniambia, tulia kwanza binti. Kwanza wewe unajiona upo hapa lakini haupo. Tangu huo mguu ulipochezewa wewe ulihamishiwa mahali, ukawekwa chini ya ulinzi mkali. Kwa hiyo mambo yote unayoyafanya, kuwepo kazini jana, kurudi nyumbani, kumpeleka hospitali mjomba wako, kumrudisha nyumbani, ni kivuli chako tu. Wewe hata sasa haupo hapa kwangu, ni kivuli chako tu. Akaendelea kusema lengo la huyu mtu lilikuwa kukuua ghafla baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ili itimie ndiyo maana alishakuchukua mapema. Kwa hivyo mimi nitakurudisha na wala hutakufa kama walivyokupangia. Ila ili iwe hivyo sasa lazima huo mguu uendelee kuwa hivyo hivyo. Ukitembea uburuzike. Nilimwambia baba na kuomba fanya ufanyavyo. Naomba sana uniokoe na mtego wa kifo. Mimi bado mdogo, sijafikia hata robo ya ndoto zangu. Maneno hayo nilimwambia mtaalamu yule huku machozi yakinilengalenga. Ikabidi yule mtaalamu aanze kunitafuta kwa kutumia ramani alizokuwa akizijua yeye mpaka akafanikiwa kuniona kule nilipokuwa nimepelekwa. Baada ya kama dakika 10 alisema, wewe ulihamishiwa mahali ambapo kulikuwa na ulinzi mkali uliokuwa umeimarishwa katika kila kona. Hali iliyonipa wakati mgumu kushindwa kukuona kwenye kamera zangu. Nilimuuliza mtaalamu, nawezaje kuhamishiwa mahali ili hali mimi najiona niko hapa? Alicheka kidogo akasema, unatakiwa uamini kwa sababu na kutafuta. Akaendelea kusema, huu ni uchawi wa kisasa, umeenea sana. Unavutwa kwanza kitaalamu, halafu unazungushiwa ulinzi, kisha watu ndio wanaanza kufanya mambo yao, huku wewe ukiwa ulinzini. Basi baada ya kufanikiwa kujua sehemu nilipo, mtaalamu yule alichukua timu yake na kuanza kunifuata ili kunichukua, lakini sio kimwili. Hakuwa anakuja waziwazi hivi kwa macho, anajua mwenyewe. Wakiwa njiani walifika mahali walikutana na ukuta mrefu kama mlima, halafu unawaka moto. Lengo lilikuwa kumzuia yeye na timu yake wasifike nilikokuwa, kwa sababu msimamizi mkuu wa mahali nilipokuwa nimewekwa alishatambua kuwa kuna watu wanakwenda kwa ajili ya kunitoa pale. Lakini kwa sababu ya uwezo mkubwa wa mtaalamu wangu ilibidi afanye mambo yake. Wakapita na kunitwaa kama mateka, licha ya kwamba walipambana sana. Mtaalamu alipomaliza kuniweka sawa, aliniruhusu kuondoka. Lakini alinitahadharisha kwa jambo moja, alisema, utakapofika kazini kwako utashuhudia mambo makubwa ambayo hutendeka pale bila wakati wengine kuona. Utakuwa wewe tu ndio unaona, usiogope kwa sababu tayari wewe nimekupa uwezo. Siku hiyo sikwenda kabisa kazini. Sikumwambia mke wa mjomba wala mjomba mwenyewe kama kuna mahali nilikwenda kushughulikiwa mwili wangu. Aliyekuwa najua ni muhasibu tu ambaye ndiye alinisaidia kufika kwa mtaalamu. Nakumbuka usiku wake nilimpigia simu muhasibu, alipopokea aliniuliza, kila kitu kimekwenda sawa? Nilimwambia kila kitu kilikwenda sawa, ingawa sauti yangu haikuwa na amani. Na muhasibu alilijua hilo na aliniuliza kisa cha unyonge wa kwenye sauti, nikamwambia, shoga, kuna mtu alinichukua kwenda kuniweka mahali. Alikuwa kinisubiri mwaka upite ili nife. Yani mimi kabla ya leo nilikuwa kivuli tu. Lakini amekusaidia? Mhasibu alinidaka na swali, nilimwambia ndio, ila masharti ni mguu wangu kuendelea kuwa hivi hivi. Esther, mi naona sio tatizo kuliko kufa mwakani. Kwani huo mguu wewe unakusumbua nini zaidi ya watu kukuona unaburuza lakini wewe unajiona uko sawa? Mimi sioni tatizo kuliko kufa mwakani.
Hapo ilikuwa mwezi wa 4, kwa hiyo mwaka mmoja mbele lazima mwakani itakuwa imeingia. Basi usiku uliingia, asubuhi ikafika nikaenda kazini, nikiwa nimepata lifti kwenye gari la muhasibu. Ile nashuka kazini tu, wafanyakazi wenzangu walinishangaa sana nilivyokuwa na uburuza mguu. Cha ajabu sasa, pembeni yangu niliona watu wamekaa. Hawana nguo, halafu wanalishwa chakula. Chakula chenyewe ni miguu ya kuku, na aliyekuwa akiwalisha ni yule msaidizi wangu. Nikakumbuka maneno ya yule mganga kwamba nikifika kazini kuna mambo nitayaona mimi tu. Nilikaza macho kuangalia lile tukio, kumbe msaidizi wangu sio mshirikina tu, ni mchawi mwenyewe kabisa. Niliogopa sana. Pia nikashuhudia aliwakata kucha watu, sikuingia ndani. Nilijifanya naongea na simu, kwa hiyo nilisimama. Hapa naomba niseme kidogo kuwa zile firigisi zilikuwa ni chakula special kwa ajili yao ili waendelee kuwa pale. Na ndio walikuwa wakimfanyia kazi msaidizi wangu. Basi nilipita hadi ofisini kwangu. Lakini cha ajabu nilimkuta msaidizi wangu ameshafika ofisini na anafanya kazi. Nilimwangalia sana huku nikiwa nimesimama tu. Na yeye alinikazia macho bila kuniambia chochote. Nikamwambia sio sawa unachokifanya ndugu yangu. Dunia ni hii. Aliniangalia tu kisha akanisonya. Akasimama na kuondoka. Niliingia woga kiasi, macho yake na tabia aliyoionyesha kwangu kama bosi wake. Mimi niliamua kumwambia vile kwa sababu nilishaujua mchezo wake. Mtu gani nimuone akilisha watu miguu ya kuku na kuwakata kucha halafu muda huo huo nimkute ofisini. Nilichojifunza na yeye alijua mimi nilikwenda kwa mtaalamu kumshughulikia yeye. Kwa hiyo na yeye aliniona mimi ni adui yake kama na mimi nilivyomwona yeye. Basi alipoondoka siku hiyo hakurudi na wala hakuniomba ruhusa kwamba kuna sehemu anakwenda. Ndivyo inavyokuwa katika mambo ya kikazi. Mdogo akiondoka lazima aombe ruhusa kwa mkubwa. Na mkubwa akiondoka lazima atoe taarifa kwa mdogo. Kwenye saa 10 jioni, nusu saa kabla ya kuondoka, nilikwenda kumwambia muhasibu kuhusu uondokaji wa msaidizi wangu bila ruhusa. Akasema kesho mwandikie barua ya kumtaka ajieleze, nikasema nitafanya hivyo. Sasa nakumbuka ilikuwa usiku nikiwa kitandani usingizini, niliota ndoto mbaya sana. Lakini naamini ndoto ile msaidizi wangu aliratibu. Niliota nimekufa, lakini baada ya kifo nilikwenda kuishi na marehemu wenzangu mahali. Yani mimi marehemu na wao marehemu. Hapo mahali tulikuwa tunakula na kunywa pia. Lakini shughuli yetu kubwa ilikuwa kilimo, tunalima kila siku, hiyo ni ndoto. Sasa siku moja baada ya kula tuliamuliwa kwenda shambani, lakini wakati tumebeba majembe, ghafla kuna mtu akatuambia hatukuwa na safari ya shamba leo kwa sababu kuna mtu hapa anapambana ili kujiokoa na kifo cha mwakani. Mtu aliyekuwa anapambana na kujiokoa na kifo cha mwakani ni mimi. Kwa sababu hiyo ikaamuliwa niondoke haraka sana katika eneo lile. Haukupita muda wa hata dakika 2 wakaletwa watu wawili. Miongoni mwa watu wale wawili alikuwepo msaidizi wangu ambaye kesho yake ilikuwa lazima nimlime barua ya kujieleza. Basi nikatolewa eneo lile kwa haraka sana. Kufumba na kufumbua nikaungana na wenzangu wengine kwenda mahali pasipojulikana. Tuliendelea kwenda tukafika mahali nikajikuta niko juu ya mlima mrefu sana. Na wakati huo nilikuwa nimechoka, huku wale niliongozana nao wakiniswaga mimi. Ghafla nilimwona mdudu mmoja akaja kutua kwenye kichwa changu. Nakumbuka japokuwa nilikuwa ndotoni, lakini nilijiona kama nipo live yani. Sasa yule mdudu alivotua kwenye kichwa changu, Miba ya miguu yake ikaniumiza, nikahisi kuumia sana. Nikamkungutulia mbali yule mdudu. Lakini kumbe kumkungutia mbali ilikuwa sawa na kumsogeza karibu. Alipita mbele yangu na kunitumbulia macho huku akiwa kama ananitisha. Kwa sababu sikuonesha kuogopa, yule msaidizi wangu aling'oa mti fulani mdogo na kunifuata nao kwa lengo la kunipiga nao. Aliinua juu mkono wenye mti. Ile anaushusha tu, nikashtuka kitandani na kujikuta kumbe nilikuwa ndotoni. Lakini ndoto ile ilijaa ukweli kwa sababu asubuhi nilipofika kazini, ile nafungua mlango wa ofisi tu na kutana na msaidizi wangu anatoka, huku ameshika fimbo juu, nikaikwepa. Nikiwa katika hali ya kushangaa kwamba aliingiaje wakati funguo na kuwa nazo mimi. Nilimwona msaidizi wangu original akiwasili na kusimama akisubiri mimi nifungue. Nilichofanya kwa maamuzi yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, niliandika barua ya kujiuzuru kazi. Nilisema Mungu anajua kila kitu kuhusu mimi. Kama sikutegemea kupata kazi lakini nikapata, basi hata kwingine nitapata pia. Niliaga wafanyakazi wenzangu, hasa mhasibu ambaye alisikitika akisema, umekuja mzima jamani, lakini unaondoka na ulemavu. Basi nilirudi nyumbani nikamwambia mke wa mjomba kuhusu maamuzi yangu. Akasema umechelewa sana Esther. Hatua hii ulitakiwa uchukue tangu siku ya kwanza. Nikamwambia lakini bado sijachelewa. Umechelewa Esther. Umechukua hatua wakati mguu mmoja haufanyi kazi. Kauli ya mke wa mjomba iliniumiza, lakini ndiyo ilikuwa ukweli. Miezi 6 baada ya kuacha kazi niliolewa na mfanyabiashara mmoja ambaye aliyekubali hali ya mguu wangu. Nilimwelezea kila kitu, akasema, mimi nimekupenda tu Esther, mambo ya binadamu achana nayo, mwachie Mungu. Mpaka sasa nasimamia moja ya biashara zake na tukiwa tumejaliwa kupata watoto wawili. Namshukuru sana Mungu, maisha yanakwenda sawasawa. Sababu ya kuamua kusimulia kisa hiki ni kutaka watu wajue kwamba katika kutafuta maisha wapo watu wanaweza kupoteza maisha au kupata ulemavu kama mimi. Kikubwa ni kujiadhari na kutafuta historia ya mahali unapokwenda kufanya kazi. Ukijaliwa kupata kazi mahali hasa yenye cheo, uliza aliyekuwepo amekwenda wapi. Unaweza kufanikiwa kujua yaliyojificha ukagairi kuingia katika ajira. Ni hayo tu ndugu zanguni kwa leo. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.